Tusome kwa hatua.
Ch. N. Chui na Chatu. Ilikuwa siku yenye manyunyu. Juu ya miti kulikuwa na nyani wakirukaruka. Chatu alilala juu ya mawe. Pia kulikuwa na cheche na nyati. Nyati walikuwa na watoto wakinyonya. Chui aliwanyemelea, akachuchumaa na kuwaza, chakula kitamu. Chatu aliona kucha za chui, alijisemea, leo nitaliwa nyama. Chatu alijipenyeza chini ya mawe na kujificha. Sh. Th. Thabiti. Shufaa. Othmani. Ziara ya kimasomo. Mimi ninasoma skuli ya Shekifu. Darasani tupo 30. Likizo ya Julai tulifanya ziara jumba la makumbusho la Beit Al-Ajab. Wote tulipanda basi moja. Dereva wa basi alikuwa Thabiti. Alitupitisha barabara yenye mishokishoki. Tulipofika akaegesha basi kisha tukashuka. Shufaa na Othmani walitupokea na kutuonyesha silaha za zamani, picha za watawala, rupia na
vito vya thamani.
Shufaa alisema, rupia ilikuwa na thamani sana. Ilipofika jioni, Thabiti aliturejesha skuli. Ch. N. Sh. Th. Haki za watoto. Siku moja Chifu Nyati aliitisha kikao cha wanyama. Wanyama 80 walikusanyika porini. Wote walikuwa na shauku ya kushiriki isipokuwa nyani. Hakuthubutu kujionyesha. Chifu Nyati aliposimama, wanyama walinyamaza. Chifu Nyati akasema, nyani amenichukiza sana. Ananyanyasa watoto wake, anawapiga na kuwafanyisha kazi zote za shamba. Wanyama waliamua nyani achukuliwe hatua, alime chini ya usimamizi wa Chifu Nyati na aje ajieleze katika kikao kijacho. Baada ya hapo, Chifu Nyati aliahirisha kikao. Ng'a.
Ng'ubi.
Hudhaifa. Balaa la chatu. Ng'ubi alidhamiria kufuga chatu. Jirani yake Hudhaifa alidhani anafanya dhihaka. Dhamira yake ilidhihirika pale aliporudi na chatu. Hudhaifa alielezea madhara ya kufuga chatu. Alisema, chatu wanadhuru. Ng'ubi aling'ang'ania na kujibu, siachi kufuga chatu, siachi ng'o. Siku moja chatu alimeza kuku wa Hudhaifa. Hudhaifa aling'aka, unaona madhara ya dharau zako? Ng'ubi alilazimika kulipa faini. Aliacha dharau na dhamira zake za udhalimu. G.
Khatibu.
Khalifa. Asali ni tiba. Siku moja Khatibu na Khalifa walielekea porini kurina asali. Wakiwa wanarina asali, ghafla Khalifa alipiga kelele, siafu ananing'ata! Siafu waling'ang'ania, lakini Khatibu alifanikiwa kuwatoa. Khalifa alitaka waelekee zahanati, lakini Khatibu alisema, hebu tupake asali. Asali ina tiba nyingi. Alipopaka asali, Khalifa alipata nafuu. Hawakutumia gharama. Khalifa alisema, Khatibu uhodari. Wakarudi kijijini. V. N.
Ng'oro.
Fadhili. Ghana wakomesha uovu. Ng'oro na Fadhili walizidi uovu kijijini Ghana. Kila siku huwanyang'anya watu fedha na vitu vya gharama. Siku moja wanakijiji waliwashika Ng'oro na Fadhili. Wakapaza sauti.
Ghana tukomeshe uovu. Ghana uovu fedheha. Ng'oro acha kuiba. Ng'oro kuiba fedheha. Fadhili acha dharau. Fadhili dharau fedheha.
Toka siku hiyo Ng'oro na Fadhili waliacha maovu. B. Ambari. Jumbe. Utalii. Ambari na Jumbe wanaishi Jambiani. Jambiani inatambulika kuwa ni kiambo cha utalii. Ambari na Jumbe walihitimu masomo ya utalii. Walijiajiri kuwa watembezaji watalii. Jumamosi moja watalii walitembelea Jambiani. Ambari na Jumbe waliambatana nao katika maeneo mbalimbali. Watalii walitembelea bahari, walipiga mbizi na kucheza na pomboo. Pia walitembelea misitu kuona tumbili. Watalii walifurahia matembezi ya huko Jambiani. Usiku walikula kamba na mbaazi. Ng. Nd. Nz. Nj. Chenza na Ndimu. Chenza na Ndimu walitangaza mashindano. Njooni nyote muonje, museme nani ana ladha tamu zaidi. Siku ya mashindano watu wengi walikusanyika. Chenza aliingia na kuwapungia mikono. Alijitambulisha. Mimi ni Chenza, nina rangi nyekundu, Ladha yangu ya utamu, ninafaa kwa lishe, hakuna wa kunishinda. Ndimu naye alipunga mkono na kusema, mimi ni ndimu, bila mimi chakula hakina ladha. Ukali wangu una vitamini zaidi. Watu walionja. Walipokula chenza walitabasamu. Walipokula ndimu walikunja uso. Watu waliamua chenza aliwe peke yake, lakini ndimu atiwe ndani ya chakula. Mb, nd, nz, ng, nj. Nani kiongozi bora? Wanyama walikusanyika kuchagua kiongozi wao. Wagombea walipewa dakika 2 kujieleza. Simba: sina haja ya kutamba. Nani hamjui simba? Daima nitawalinda dhidi ya wanaowawinda. Tembo: wakianzisha vita, tembo nitajikita. Nguvu zangu zatumika, mbele yangu kutoweka. Pundamilia: sifa zangu ziko nyingi, milia yangu ni mingi. Nguvu zetu za pamoja ni amani na umoja. Wanyama walibishana kuhusu nani achaguliwe. Simba aliye mkali, tembo aliye na nguvu, au pundamilia aliye mzuri? M, B, K. Ukimwi. Kuna magonjwa thakili, nataka ujue bwana. Kuna maradhi makali ya wakubwa nao wana. Ukimwi kama ajali, kweli tujikinge sana. Ukimwi hauna tiba, wanadamu tahadhari. Yeyote aweza pata virusi vyake ukimwi. Hakuna asiyepata, tupime sote ukimwi. Ukimwi una matata, hujui kama hupimwi. Ukimwi hauna tiba, wanadamu tahadhari. Wenzetu wenye maradhi tuwapendeni jamani. Tuinue yao hadhi, waishi kama zamani. Tuwaombeni na radhi, uzima tuuthamini. Ukimwi hauna tiba, wanadamu tahadhari. Pwo, so, gwo.
Zo. Twiga amshinda swala. Siku moja huko pori la Pwani ilitangazwa kwamba twiga na swala watashindana kukimbia. Wanyama wote walikuwa na hamu ya kuona mashindano ya mbio. Mwanzo washiriki waliulizwa maswali na waandishi wa habari. Swala alijibu kwa majivuno, "Mimi ndiye gwiji wa mbio. Sijawahi kupitwa. Nitatwaa taji." Twiga naye akasema, "Kwa urefu huu bila shaka nitatwaa taji." Mashindano yalipofunguliwa, swala alitimua mbio, lakini alijikwaa na kuanguka chini pwa. Twiga alishinda kwenye mashindano. Twiga alipongezwa kwa ushindi. Kwa mwa bwa pwa su. Pwagu. Pwaguzi. Pwaguzi aiba nazi. Pwagu na Pwaguzi walikuwa majirani. Pwagu alilima minazi, lakini Pwaguzi alipenda kubweteka. Pwaguzi alijikweza kwamba kamwe hawezi kujisumbua kulima. Siku moja Pwaguzi aliona nazi za Pwagu zimepea. Alikwea minazi haraka haraka na kutupa nazi huko kwake. Pwagu alipomuona Pwaguzi alipaza sauti, "Mwizi! Mwizi!" Pwaguzi alishikwa na hofu. Alipuruchuka hadi chini huku akiwa amejikwaruza sana. Pwaguzi alipigwa mikwaju na Pwagu hadi mwili wote ukapwita kwa maumivu. Alitwishwa pakacha la zile nazi na kutembezwa hadi kituo cha polisi. Tangu hapo Pwaguzi aliacha kubweteka na kuiba. V, P, M. Kapya. Siku ya Mashujaa. Maandalizi ya sherehe ya mashujaa yalikamilika. Nyasi zilikuwa zimefyekwa na vyoo vilikuwa safi.
Watazamaji walijipanga vilivyo uwanjani. Tuliona vifaa vingi vya kijeshi. Vikosi vyote vya jeshi vilijipanga kuzunguka mnara. Mshereheshaji Kapya alitaka pawepo ukimya. Watu walinyamaza kimya. Kimya kilimaanisha kumbukumbu ya mashujaa. Mabomu baridi 21 yalifyatuliwa kwa heshima ya mashujaa. Mashujaa wastaafu walizawadiwa seti za vyombo vipya vya nyumbani na vyeti vya ushujaa. Mwisho ulipita msafara wa magari mapya ya vikosi vya kufyatua mizinga. Sherehe zilimalizika saa 11 jioni. Fye, vye, pye, mie. Ramia, Vyema. Siku ya sikukuu. Ramia na Vyema waliamka mapema na kutoka vyumbani. Walisalimiana na kufanya usafi. Vyema alifagia vyumba vyote. Ramia alifyeka nyasi. Mama naye aliweka vyetezo ukumbini. Kwa kawaida baba hufyatua matofali, lakini leo alipamba vyumba vyote kwa maua. Mkeka ulitandikwa na vyakula vya aina mbalimbali vilivyonukia viliandaliwa. Wote walikula vyakula na kisha kuvaa nguo mpya. Baba alisema, si vyema kukaa kimya. Aliita, "Vyema, Vyema, hebu fungua redio. Leo ni sikukuu."